Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi leo bwana amejaribu kuelezea kuhusu maisha yake, ambako Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kuandika mazito kuhusiana na shabiki mmoja hapa ambaye amemuuliza kwamba where did the name Mange came from?
Habari na karibu.
Sorry for asking. Anaulizia kwamba jina Mange limetokea wapi? Mange Kimambi akaja akasema mimi naitwa Mangereza, sio Mange. Hili jina ni jina la marehemu bibi yangu wa kambo au upande wa baba yangu. Babu yangu mzee Kimambi alikuwa na wake wawili. Mke aliyemzaa baba yangu alikuwa anaitwa Hadija. Mke aliyemzaa baba yangu mkubwa Idi Kimambi alikuwa anaitwa Mangereza. Baba yangu na kaka yake mama zao ni tofauti, walikuwa wako karibu sana, so waka exchange. Baba yangu akamuita binti yake ambaye ni mimi jina, ambaye ni Mange Kimambi sasa, jina la mama yake wa kambo ambaye ni mke mkubwa Mange. Na baba yangu mkubwa aliyeniozesha akamuita binti yake jina la mama yake wa kambo bi mdogo Hadija. Ila isingekuwa hivyo kuamua kubadilishana majina ya mama zao, mimi ningeitwa Hadija, maana ndo lilikuwa jina la bibi yangu halisi. Fun fact, hili jina nililichukia sana utotoni, utoto wangu wote. Anasema I thought ni jina la kishamba mno. Nasomaje Arusha School alafu nina jina la Kiruga? Shoga zangu wote, shoga zangu walikuwa wanaitwa kina Patricia, alafu eti mimi nina itwa Mange. Kweli nilikuwa natamani sana majina ya Kizungu, so nikajibadilisha jina nikiwa Arusha School nikaanza kujiita Mandi. Niliosoma nao kama kina Joseph Kazi, huyu mpaka leo haniiti Mange, huniita Mandi. Mpaka naenda Zimbabwe kusoma secondary, jezi yangu ya basketball nyuma ilikuwa imeandikwa Mandi. Anasema only after I became an adult ndo nikaanza kulipenda jina langu na kuliona ni unique. Yani nalipenda sana jina langu unique. Anasema kwamba ndivyo ninavyoambiwaga huku. Anasema sijui tena kwamba sijibu tena maswali person. Anasema kwamba nifanye Q&A kwenye subscription channel na app. So ndo hivyo. Anasema kwamba bwana jina Mange ni la bibi yake wa kambo ambaye ni mama yake wa kambo na baba yake Mange Kimambi. So ndo hivyo. Hapa kwenye comment section kila mmoja amezungumza lake. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amezungumza kutoa hiyo story kuhusu jina lake. Kama hapa anasema kwamba I thought it's Mangerita, kwa sababu kwamba Hadija Kimambi ungekuwa twini wa Khadija Kopa. Anasema kwamba mama yake Zuchu, kwa sababu kwamba tuwahi kwenye app jamani kwa Bi Hadija. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema anti Mangereza. Naomba uiseme CAF hadi warudishe mechi kwa Mkapa. Huyu akaja akasema kwamba apumzike kwa amani mke anasema kwamba mke mwenza wa Bi Hadija aliyetuachia kiumbe kinaitwa Mange. Eti apumzike kwa amani mke mwenza wa Bi Hadija aliyetuachia kiumbe Mange. Kiumbe kinaitwa Mange. Kwa sababu kwamba sema Mange linaendana sana na wewe. Mange, yani jitu kubwa sana, ila sio kubwa. Ila kubwa. Ukitaka kujua ni kubwa, basi jaribu ukubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba hala Mangereza. Akasema kwamba bado kidogo tu ungeitwa Magereza. Eti bado kidogo tu ungeitwa magereza. Kwa sababu kwamba ndo majina ya Waafrika hayo. Huyu akasema kwamba Mangereza anasemaje? Anasema kwamba Bi Hadija Kwa sababu kwamba bora umeitwa Mange aisee, Hadija linge kwamba lisinge kupendeza kabisa. Yakasema pia kwamba anakupenda mwenzio sana tu, maisha marefu kwako dia, Tanzania tunakuhitaji bado. Anasema kwamba mambo da Mangereza. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini unajisumbua kuwaaminisha wanadamu? Dada Mange, achana nao hao wanakusumbua tu, maana kila ukijieleza ndo maswali yanazidi, waambie wakalale. Yakasema pia kwamba aliyeuliza anaonekana hajui English. Yakaja akasema kwamba anasemaje, Mangereza ni jina la Kipare. Huyu akaja akasema pia kwamba Mangereza kwenye moja na mbili. Mange unakuaga na heka heka wewe. Unapata wapi hata muda wa kuandika hizi paragrafu ndefu hivi? Huyu akaja akasema kwamba imagine ungeitwa Bi Khadija Kopa. Kwa sababu kwamba magereza, kwa sababu kwamba Mangereza, hebu Mange Kimambi wachambe kwanza CAF waseme kwa nini match wana taka watupelekee nje ya nchi Zanzibar. Huyu akaja akasema pia kwamba sio Makengeza Damange. Zuchu upo Marekani kafikia kwa Rihanna. Kwa sababu kwamba leo umeamua uji introduce tukujue vizuri mpaka raha. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, naona leo umeamua kujianika. Kwa sababu kwamba ungeitwa Hadija ingeboa, Mange ndo pambe sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mangereza, kumbe hata mimi jina langu naenda kulimodify. Huyu akaja akasema pia kwamba Hadija Kimambi. Kwa sababu kwamba mbona rafiki yako Kinje alisema unaitwa Kalumange. Anasema kwamba leo tena umekuwa Mangereza why? So ndio hivyo.